Tundu Lissu asema yuko. Ndio maana siku moja kama Tundu Lissu ananiuliza, nikamwambia hivi, usiniulize mimi, mwenye Richmond unaye wewe. Kuamua kwamba tupate mitambo ya kukodisha ili kuzalisha umeme, hili nimeshiriki kuamua. Lakini sikushiriki kuamua kama kampuni ya kuleta mitambo hiyo iwe Richmond. Maagizo yangu yalikuwa kwamba taratibu za kisheria za kupata taratibu za manunuzi, sheria izingatiwe. Imekiukwa, ndio chanzo cha mgogoro huu. Mgogoro mpaka tukafikisha pale tulipofikia, na kumwambia yule bwana mkubwa, hapa tulipofikia jiuzuru, tuunde upya serikali. Kama Richmond ningekuwa ni yangu, Msabaha aliyekuwa waziri wa nishati alishakuja kwangu akiwalalamikia watu wa Wizara ya Fedha kwamba rais nisaidie, watu wa Wizara ya Fedha wanakataa kutoa malipo ya kwanza kwa hii ya kampuni ili iweze kuleta mitambo. Mimi nikamwambia mimi nawaunga mkono watu wa Wizara ya Fedha, na nimwambia Msabaha, mtu yote akamuulize waziri, kampuni, nitoe neno la Kiingereza, this is a phantom company. Neno la Kiingereza phantom company maana yake ni kampuni hewa. Nikamwambia hawa ukiwapa hizo pesa dola milioni 10 wataondoka na dola milioni